Bila shaka imewahi kukukuta hii kwamba upo YouTube unafanya mambo yako, halafu unakutana na wimbo ambao kutokana na uzuri wake unakufanya ubaki hapo hapo na unautazama mwanzo hadi mwisho. Wakati mwingine labda ulikuwa unaangalia video yako unaotaka kuiangalia, labda linakuja tangazo na vitu kama hivyo. Wasanii wamekuwa wakifanya hivyo mara nyingi. Lakini wakati mwingine kutokana tu na recommendation unaamua kuijaribu kuangalia hiyo video, alafu mwisho wa siku unaishia kuipenda na kuiweka katika playlist ya nyimbo zako unazozipenda sana. Sasa hiki ndicho ambacho kimenikuta. Nimekutana na wimbo wa Ezekiel John. Huyu ni mwanamuziki wa muziki wa Injili ambaye anaishi nchini Marekani. Sasa nimejikuta naitazama hii hapa video ya ngoma yake mpya iitwayo Ni Kweli. Hii imetoka Septemba 22 mwaka huu 2023 na imefanyiwa mix and mastering na Santana Sauce, director wa video akiwa ni Sweeps Sound. Mimi napenda sana gospel aina hii, kama zile za Hillsong, zile ambazo zinakuwa zina R&B ndani yake, zina hiyo ladha, na hasa zile ambazo zinapigwa live. Unalisikia kama ni gitaa la bass, unalisikia kabisa linacharazwa kwa mkono vizuri, rhythms zinakuwa zinapendeza sana masikio. Napenda sana ngoma gospel za aina hii. Ezekiel John ndio anavyofanya pia.
Ni kweli, ni kweli, huyu Yesu ni mfalme, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, kweli ni wewe.
Kwa hiyo huu wimbo Ni Kweli ndio wimbo wenye ladha hizo. Wimbo mtamu sana, utasikia anavyoimba kwa hisia, melody yake vile vile ilivyotamu, lakini kikubwa zaidi ni production ya ngoma. Ukivaa headphone au ukivaa earphone unasikia muziki ambavyo umejaa. Lakini pia ujumbe uliomo ndani, kwa wale ambao ni waumini wa dini ya Kikristo wanaelewa power ya nyimbo za aina hii. So anamwimbia Mungu ambaye ana nguvu ya kufanya chochote ambacho kwa akili ya kibinadamu hakiwezekani. Na recommend wewe mwana SnS ambao unapenda kusikiliza muziki wa Injili, hebu usikilize huu hapa wimbo, na kuwekea link kwenye description ya video hii hapa ili uweze kuitazama hii video na kuenjoy kile ambacho mimi nimekienjoy vile vile. Mara nyingi sana napenda sana kuwapa spotlight watu kama hawa ambao kiukweli wanaweza kaa hawajulikani kwa watu wengi sana, lakini wana uwezo mkubwa sana kiuimbaji. Huko nyuma ameshapambana, ameshafanya collab na wasanii kadhaa kina Joel Lwaga na wengine, lakini ni moja kati ya wasanii ambao ukifuatilia page yake Instagram ni moja kati ya wasanii ambao wako very consistent, kwa maana ya kwamba anaachia ngoma kwa wakati, anafanya video, lakini pia kwa huko Marekani ni moja kati ya waimbaji ambao wanahudumu sana katika madhabahu, katika makanisa na katika live performance. Ni mtu mnoma sana, anapiga gitaa vile vile, kwa hiyo yuko full package. So nenda kaiangalie hii video na uone ambacho nakueleza vile vile, na pia unaweza ukafollow pia account yake ya Instagram ili kuweza kuona hiki ambacho mimi nimekiona, ile consistency ambayo yuko nayo yeye kama mwanamuziki na vitu kama hivyo. Page yake ya Instagram ni Ezekiel J_official. So fanya hivyo kwenda kufahamu, so fanya hivyo kwenda kumfuatilia zaidi na zaidi. Lakini kama ndio mara ya kwanza unafahamu na unalisikia jina la Ezekiel, basi naamini kwamba kama unapenda muziki wa aina hii, huu unaweza kuwa ni wimbo ambao utaupenda na ukawa katika playlist ya nyimbo zako uzipendazo. Lakini pia pengine utakuwa unamfuatilia zaidi kuanzia hapa.
Ni kweli, ni kweli.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.